Kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu kwenye sehemu ya mwisho ya kipindi Kudzacha, moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo, ikiwa ni saa 2 na dakika 18 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye Mbiu za Siasa, na studioni hii leo mtazamaji, tunajadili swala zima la jinsia kwenye uongozi tunapojitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022. Studioni kulipigia pondo hili siko peke yangu, niko na Mheshimiwa Kanoru Richard Wambugu wa chama cha Usawa kwa Wote anayewania kiti cha ubunge eneo la Embakasi Central, na vile vile pia mtazamaji, tuko na Mheshimiwa Bi Lucy Mworia ambaye ana lile tuzo la Head of State Commendation HCS, nimesema vizuri, HSC
HSC.
ambaye anawania ubunge eneo la Isiolo Kaskazini. Karibuni sana studioni.
Asante, asante.
Bila shaka Bi Lucy ananiambia yeye yuko kwenye chama cha Devolution Empowerment Party chake Kiraitu Murungi almaarufu BAS, lakini mimi ukiita Mbas. Na tunaangazia swala hili la jinsia kwenye uongozi, nikianza na Mheshimiwa Richard. Je, unahisi tangu tulipojinyakulia uhuru hadi kufikia sasa kuna usawa kama chama chako kilivyo katika jinsia kwenye uongozi?
Asante sana Bwana Rashid kwa kunialika hapa kwenye hiki kipindi cha Mbiu ya Siasa, na wakati huu nataka kusema kunao usawa kwenye jinsia, sababu wanawake wako, lakini mimi huwa nasema hivi, jinsia sio tu upande wa wanawake, jinsia ni wa kila mtu, sababu kuna hao wazee bado ni jada ya wazee men, na vile vile kuna vijana. Mimi naona hili swala la jinsia liko ama limeshika kasi, sababu kila mtu kwenye siasa yu tayari ama yu huru kugombea kiti chochote. Hivyo basi jinsia inamaanisha unataka nini pale. Kwa mfano, mimi nagombea kiti cha ubunge kule Embakasi ya Kati hapa Nairobi. Huko ni Kayole, Komarock, Matopeni, Kayole North na Central na South. Mimi siwakilishi tu wanaume, nawakilishi pia vijana na wamama. Hivyo basi hapo jinsia itakuwa pale. Mimi ni baba, kwa hivyo niko na mke nyumbani, niko na dada zangu, mimi niko na binti yangu. Hizo jinsia zote si ziko usawa pale? Ni kumaanisha jinsia ziko. Ukiangalia pia kwenye malubano ya kitaifa, kumekuwa na hali ya kusema jinsia mpaka tumesahau na vijana. Rashid, wajua sasa mimi nikisema Rashid ni Rashid. Jinsia inafaa kuwepo pale, na jinsia msione tu wanawake, pia sisi wanaume wanafaa kutambuliwa. Ukiangalia kama kwenye uligo wa kisiasa wanaume tuko wengi. Tuko wengi kwa nini? Huwa tunajitolea kwa hali na mali kugombea hizi viti. Hivyo basi mimi nasema usawa uko kwenye jinsia. Na jinsia ni vipi? Nyinyi wanawake, nyinyi wasichana, mabinti zetu, tokezeeni vile sisi huwa tunatokea tukitafuta hizi nyadhifa. Mimi kama Kanoru, jinsia wako. Kwenye kamati yangu kunao wanawake, kunao vijana, vijana wa kaka na madada. Hao wote tunasema tuko na usawa tukiangalia maendeleo katika Embakasi ya kaskazi, ya kati. Aidha wale vijana tuko na wao wenye wako shule, tunahamasisha kuwa wewe ukiwa kijana si umezaliwa na mama? Wewe ukiwa mzee si umezaliwa na mama?
Kweli.
Si mimi niko na dada? Si niko na bibi? Jinsia naileta hapa pamoja kuiwakilisha iwe kitu kimoja. Kwa mfano tukisema kuwa tunataka kuinua, kwenye hoja zangu ukiniruhusu, tunataka kuhakikisha kuwa tunainua wamama, tunainua vijana kwenye harakati zetu za kukuza.
Kabla hujasonga mbele, shikilia hapo hapo, namuona Bi Lucy anawashwa.
Naam.
Bi Lucy, umemsikia Mheshimiwa Richard akisema kwamba tukizungumzia swala la jinsia katika uongozi tusifikirie tu wanawake peke yake, bado kuna wazee, vijana na kuna kina baba. Sijui kauli yako ni ipi?
Kwanza hapo ni ukweli, jinsia, gender si kumaanisha wanawake, na wengi wanafanya hiyo makosa. Jinsia iko gender ni wanaume, wanawake, people living with disability, the vulnerable, au wote wanahesabiwa kwa jinsia, kwa gender tofauti. Uliuliza swali la kuuliza kwamba kama jinsia tuko sawa. Hatuko sawa na hatuko hata karibu na sawa.
Nilijua tu.
Kwa sababu ingali hata sasa tunang'ang'ana, kina mama wako na challenges mingi sana. Kama sijui mwenzangu Kanoru alikuwa anaongea juu ya siasa peke yake, Wakati tunaongea kuhusishwa kijinsia ndio tukue na usawa, si kwa upande wa siasa peke yake, lakini tunajaribu. Tunajaribu kivipi? Tunajaribu kwa sababu constitution yetu, katiba imelete hiyo, imesema wamama pia wako sawa. Kama kule kwetu nimetoka huko Isiolo, mahali kunakuwa na arranged democracy, negotiated democracy, still wamama they are very disadvantaged. Unajua Nairobi ni Nairobi, huku ni kwa wasomi wengi na wanaelewa, hata mama anaweza contribute. Mkiwa hapa leo asubuhi nilikuwa nawasikiza, naona yule mama alikuwa anatangaza, mama anajikakamua analeta maoni yake. Sio kila sehemu unaweza fanya hivyo. But sasa Kanori yake ni tofauti kwa sababu yeye ni Nairobian. Kwa hivyo jinsia bado, na sio sana sana kwa siasa, hata vyama vinachangia. Lakini kwa sababu ya vinachangia kwa sababu wanawake wengi hawana hiyo nafasi. Wengi wanatupwa kwa michunjo wapi, unajua because of challenges mingi zile ziko za hela. Wamama wengi hawana hata titles, hawana pesa, hawana kazi. Most women like 70% ni wale wanafanya kazi ya nyumbani. Sasa watajitokeza na nyinyi. It's about money, siasa. It's about even masculine, hata kupigana kuko. So wamama wengi wanahofia tia mila yetu venye iko. So wamama ni kujaribu wale wasomi, na that is why ningeomba vyama kama vile chama yangu ya basi ime encourage wamama. Mimi niko na cheo hata pale kwa chama, organizing secretary wa chama.
Wonderful.
So inataka ianzie kule. Na venye Kanori alikuwa anasema hiyo maneno ya jinsia, hata kwa vyama, hata yeye amekuwa victim mahali ninajua. Kwa hivyo yes, even as a man, sisemi wa men they are not victimized.
Ndio.
Kuna wale pia wanakuwa victimized, unatupwa hata kwa michunjo. So wamama bado, population ya wamama ndio karibu mingi, it's over 51% Kenya saizi, na wengi wao hawahusishwi. So kama tutakuwa na ile sustainable development ambaye kuendelesha the growth of the country, these women hata hapa Nairobi saizi mahali umetoka, ukienda hizi vioski mingi ni wamama wako pale, ukienda hii biashara ndogo ndogo ni wamama wako pale. Sasa kama hatutahusisha hao wamama katika yani making decisions ya maisha yao, tutaendelea vipi? Most families today unfortunately they are run by single mothers. Hiyo ni ukweli, na that is the statistics. So we need kuleta wamama on board because wanaelewa, na sisemi tu bora mama, wamama bora pia wako. Sasa but enabling environment yao, kama wakati huu sasa wa siasa, parties should support fairly all of them. Women wapewe ile ground ya kuchezea pia. Kwa hivyo hatuko karibu na hiyo. Yes. Kwa sababu hata kupitisha ile two-third gender rule kwa bunge yenyewe ilishindikana. So unless sisi wamama tuongezewe, na ndio maana naambia watu wa Isiolo North wanichague. Wamama tafadhali msikize, kwa sababu hapa ndio tunaenda kufinyiliwa. Sheria zikitengenezwa kule sisi hatuko ndani, lakini tukiwa pale swali kama hili unaulizwa saa hii, sasa tutakuwa responsible. Yes.
Lakini Bwana Rashid hapa,
Naam.
Bimori hapa amezungumza maneno ya wamama. Wamama ilikuwa lazima sharti ili chama chako kipitishwe na IEBC lazima kigefikisha idadi ya 2/3, si ni kweli? Hivyo inamaanisha wamama pia kwenye vile vyama wanafaa kuwa pale. Kwa mfano niliona hapa kwenye mtandao IEBC ilisema chama hiki na kile na kile kimehusisha 2/3 majority ama 2/3 quota yake kwenye vile vyeo. Sijui Rashid, ni vipi tutasema wamama wamedhulumiwa, wamesawazishwa ipasavyo? Mimi nakwambia hivi, na amesema wamama ndio wengi kwenye hili, katika hili taifa. Wakiwa wengi ni jukumu lao kuwawezesha ama kujiwezesha kung'ang'ania zile nyadhifa. Yes.
Lakini sio watu waekewe, watengewe.
Naam, kuna zile mila na tamaduni. Watu wameenda shuleni. Kwa nini sasa tusitoke? Wakati wa miaka ya 70 60 wasichana hawakuwa wanaenda shuleni sana sana, haikuwa inatiliwa maanani, lakini kwa sasa hizi wasichana ama the women candidates ndio wengi.
Kwenye chuo kikuu hapo ukienda uchukue statistics utapata kuwa wamama ni wengi kuliko wazee. Na tukilega tu wamama, huenda sisi wazee pia tuende tumetupwa nje. Kwa hivyo inafaa tuende tukiwa, ukiangalia kumesikia kiti cha men rep, kile kiti kiko ni woman rep ama women county women rep. Hiyo inafaa wote, jinsia zote zihusishwe na zijitokeze. Kwa mfano ningesema
Lakini kuna swala linajitokeza, pengine umeniuliza Rashid, kuna men rep hakuna. Ndio mama ameeleza, pengine nyinyi wabunge ambao mnatamalaki waume kwenye bunge hamtaki kupitisha ile two-third gender, kusingekuwa na mambo ya women rep.
Ndio.
Kwa vile mmewafinyilia katiba ikawa
na diposa hapa Rashid tuwasema hivi, wale waliokuwa kule wakakataa kupitisha hiyo ajenda ya 2/3
Sasa Rashid,
watoke.
ndio hao tunatoa, ili sisi tukiweza
tukuwe na watu kama Kanoru wale.
tuende tufikishe hiyo 2/3 hivi kwamba sasa tutasema we are compliant with the constitution.
Rashidi, ukiangalia we are talking about two third.
Umemkata mheshimiwa.
Amemaliza. Anataka nimsaidie hapa.
Ndio nimesema hapo nichukue kopo la maji kidogo. Hapa tuwasema hivi, women rep wote wang'ang'anie hapa, wazee tung'ang'anie, na sisi wazee wale tunaopigania hizi viti, tukiona wanawake tujaribu kuwashika, tuende pamoja. Kama kule kwetu kuna wale viongozi wanataka kutumia wamama, mimi ningewasihi wamama muache kutumiwa kisiasa. Pia nyinyi kuweni kwenye mstari wa mbele, tuendeleze ajenda zenu. Na nasema hivi, bila mama hakuna taifa.
Thank you.
Lakini aidha pia bila baba hili taifa limekufa. Kwa hivyo mimi nasema wote tuko sawa, wamama na wababa. Na ndiposa nasema hiyo ya elimu. Eda hapa kwenye chuo kikuu jirani hapa ya Nairobi. Mimi nilipokuwa pale kwenye darasa letu wasichana walikuwa wengi kuliko sisi wanaume. Saa hizi ukienda kwenye hii sekta ya matatu pia utapata kuwa wanawake ama wasichana wameanza kuwa wengi. Ukija kwenye siasa, magavana hata hapa Nairobi ni wanawake pia. Kama hii chama cha Usawa kimeleta mwanamke akuwe gavana. Ukienda pale mashinani pia kuna wale wanawake pia wamekuwa madiwani. Kama kule kwetu kunao wanawake madiwani. Kwa hivyo wote wakijitolea, watoe wauze sera zao ipasavyo, watu watasema huyo mtu ako na sera. Kwa sababu gani? Mama vile wamesema wako kwenye kila sekta. Ukiinuliwa kidogo, upatiwe, uwezeshwe, jamii yote itasema wamama wako sawa. Kwa mfano kwetu sasa kwenye jamii hakuitwi kwa baba Kanoru kwako kwa nyumba, kunaitwa kwa mama Kanoru. Kwa nini? Mama tayari amewezeshwa. Sasa wachukue hilo jukumu wailete pia hapa kwenye siasa za kitaifa. Kuna hawa wamama wamepewa, mimi nasema wako na budget. Ni vipi wamefanyia hiyo bajeti ili wamama wahusishwe, waseme kweli hii bajeti yao ya mama inasikika pale mpaka kwa vijana, kwa sababu sio wanawake tupu ama pekee wanaochagua wanawake. Hata mimi kwenye kile kikapu nitaenda kuchagua women rep. Kwa hivyo wote tuko sawa.
Asante. Haya mama, twende kazi.
So Rashid, tumesema two third gender rule. Asante Kanoru, umesema wamama pia wako ndani hata katika vyama.
Naam.
Lakini unajua two third gender rule si kumaanisha wamama tu ndio wanatakana wakuwe one third on the one third side. Kama watu ni watatu kama vile tuko saizi, si hata hapa saizi tungekuwa hata ni wanawake wawili na mwanaume mmoja.
In 50%.
So hata sio lazima ikuwe, but it can be the other way round. It can be wamama ndio two third because population yetu ndio kubwa, si ati hawajasoma. Kwa hivyo hata pale kwa vyama sijui kama iko chama ambayo imefanya women two third.
Iko ya Usawa ishafanya.
Nimekuwa nikifanya we are not talking about watu wangapi, wanawake ndio wengi.
Imesema imepitisha ile idadi na
So vile tunasema it is two third, two third can be either way. Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa county na hata ile population venye iko anytime, hata kama wenye kuajiriwa ni 10, unasikia bora wamama watatu ndio wanatakikana. So kwa nini isikue ni wanaume watatu wanatakikana? Because population yetu ndio kubwa. Kwa hivyo hatujafika pale. Wamama hata wakiwekwa mahali ni kujaza tu. Tunaenda saa hizi ile ya kujaza, hata saa hizi nominations zinakuja. Si hata they don't even, hata hawaangalii wamama wale bora. Hakuna ule mama sio bora, yani kiumama, lakini mtu akona ana qualify for that position, unaona tu they just pick. Hata mikutano Hata ile unasikia public participation, wamama hata hawaitwi, wanakuja tu wanaitwa kupitisha, wale watainua mkono waseme ndio imepita, hata hajaelewa wataki.
Ndio.
Ni hivyo, that is what they do. Bora tu kuonekane kwa karatasi wa mama, oh, kulikuwa na two third gender. Lakini sijaona, maybe kaunti moja tu, najua tusiongee maneno ya Nairobi. Environment ile Kanori ametoka it's very tofauti na yangu.
Ndio.
Yangu nasikia wale wanaitwa marginalized huko pastoralist counties. Hiyo story ya kusema hata wamama wamesoma like 80% huko people are illiterate. So tukilinganisha hiyo na Nairobi ni kama kusema ukiweka samaki hapa na uweke kwa maji alafu utacheck, yani kama samaki ukiweka on earth haitaweza kusurvive.
Kusurvive, sio?
So huwezi kusema haijui kuswim kwa sababu iko kwa maji, alafu ingine uweke pale. So eneo yetu ni very tofauti, ni different. Kule wasichana hata bado tuko na challenges mingi, wengi wanaolewa wakiwa wadogo, wengi wanakuwa exchange na ng'ombe, wengi wanakuwa you know.
Lakini mheshimiwa, si devolution ilikuja kuweza kutoa kila kitu Nairobi na ilete huko. Miaka 10 sasa na tatu tangu devolution hii.
No, ndio nasema tunajaribu, hatuko pale kulingana na ile gap tulikuwa tumeachwa nayo.
Ndio.
Si unaona kulikuwa na gap. That is why kulikuwa marginalized. That is why hata equalization fund ilikuwa inakuwa introduced. Sehemu zingine hata haijaifika. Na ndio maana maybe KBC ni redio ya kipekee. Hata marginalization ya hata kuja kwa presentation, mjue kuna mahali kama Marsabit, kama Isiolo kule, kila wakati hapa tukiwa tunaona tu Nairobi anikimbia hapa uite mtu Dagoretti ita mwingine hapo. So wakikuja wanaongea story ya Nairobi, umefikiri ujumbe umefikia Wakenya wote. No, hongera kwenu. Kwa sababu sasa hata pastoralist wetu saizi ako studio saizi.
Asante. Ako studio sasa hivi.
Kwa sababu ya KBC ndio mjua hatuko sawa. Bado tunataka huo usawa ukue, na kama vile anasema ni ukweli, hata wamama kama wajajitokeza hawatachukuliwa nyumbani. Come out.
Ni nini kinafaa kifanywe ndio mpaka ule usawa unaotaka wewe mheshimiwa wa wanawake utekelezwe katika uongozi nchini Kenya? Ni nini kinafaa kifanywe?
Mimi kwanza naongea nao kuhusu huko kwetu.
Naam.
Watu wetu wa Isiolo na mbele huko mali ya hii organized democracy.
Ndio.
Mahali wazee wanaketi pale wanasema huyu ndio tunamtaka. Na katika hivyo vikao wamama hawako pale. Tingetaka sikuwa abolished. Ukuwe ni mambo ya best candidate to win. Na best candidate to win. Na hata wamama wenyewe voters na wa encourage pia, tunasema sisi ndio wengi. Ndio usemi wetu usikike huku Nairobi, mali akina Kanori wako, mali parliament iko, tufike huko hata sisi tuseme Isiolo tuko, Marsabit tuko, Meru tuko. So we need wamama, tumesikia sisi ndio wengi. Tuamuke, tujitokeze, na mahali mama amejitokeza, unaambia kina Kanori kaa kando kidogo, wacha tuangalie mama ndiye aende akilishe sisi kule mbele.
Rashid, madamu akisema tukae sasa tutakaa namna gani? Hebu angalia kwanza, nasema hivi kwenye hivi vyama, na ni vizuri, kuna jamaa pale anaitwa Samson na pale Kayole South amesema wamama wamesawazishwa kwenye chama na pia kwenye studio. Wamama wamepewa half nomination fee.
Ndio.
Kwa mfano ukilipa 200,000, wamama huwa wanalipa nusu ya hiyo. Kweli?
Because we are vulnerable.
Kweli?
Tuko vulnerable.
Tuseme hiyo ni kusawazisha hii gender gap. Aidha, wamama, mimi nikiwasihi hivi, mnapenda sana tamaduni. Kwa nini kila saa ni kwenda kutubuiza wageni kwenye jukwaa? Wanaume pia ningetaka pia mkuwe mnatubuiza hawa wageni. Iwapo kwa mfano kutakuwa na kiongozi pale, kutakuwa na dancing troupe ya wanaume. Ningetaka pia all genders wachukue hili swala kwa uzito. Nakwambia hivi, kwa mfano kama mimi nimesema pale kwetu Embakasi Central, iwapo nitapata hicho kiti, mwenyekiti wa ile bodi ya CDF atakuwa mama, sababu mama ndio anajua uchungu wa mwanawake. Pale kwetu huwa wanasema kuwa vijana ni wahalifu. Sio wahalifu, ni kukosa mtu wa kuwaonesha njia ama kuonesha nafasi. Mama akiwa pale kwenye uongozi ataona kuwa watoto wake wanadhulumiwa, hivyo basi atawafanyia nini? Atafanyia. Kwa mfano atajua kugawa. Na kwetu kwenye tradition ama tamaduni za Kiafrika, Mama anajua kugawa zaidi kuliko wazee. Sijui kama Rashid hapo ni kweli.
Tutamuuliza mama.
Tutamuuliza. Lakini hata ukiangalia kule kwenu kule pwani, wamama wako kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kuwa watoto wake wanasoma.
Naam. Kweli.
Mama akiwa pale atahakikisha mtoto amesoma.
Kweli.
Kwa mfano asubuhi pengine ukiamka, bibi alikupikia chai, akanawaisha watoto, akavalisha, akakuvalisha, akakutafutia hilo shati lako, ukaja hapa kazini.
Kweli.
Lakini wewe pengine ulikuwa pale kwenye runinga unaangalia what is happening kule Ukraine pengine. So mama achukue nafasi sasa, ajilete kitaifa. Nasema hivi, wamama tokeeni, usawa huko. Vyama vya kisiasa vimekupatia nguvu. Ukitoa nusu kuwa kwenye nyadhifa. Ukienda pale kwenye kuomba viti, ongea na hao watu kama mama, kama binti, kama dada, na hiyo kitu itawezekana. Ukiangalia kwenye hii tukiangazia sasa bado jinsia hii ya kazi mtaani, ni wagani wako wengi?
Kina mama
Kina mama. Kwenye hizi sasa, tuende kwenye siku hizi vilabu hapa town Nairobi. Ni wagani wako wengi siku hizi?
wakifanya kazi gani?
Kazi ya kuburudika na kazi ya pale ni akina nani?
We. Okay. Mimi siendi sasa, siwezi jua.
Nitakwambia kuwa wadada wamekuwa wengi.
Ehe. Wewe unaenda mwisho?
So
Unaenda kutafuta kura huko?
lazima wewe utafuta hizi kura. Ni kumaanisha sasa vile tunajihusisha na maneno mengine ya kijamii, pia kwenye uongozi kujeni hapa.
Ndio.
Ukiangalia wale madiwani wako kama kwetu kijijini, aliye MCA ni mama. Hakupigwa, hakuambiwa wewe sijui ni nini ni nini. Najua kuna ile stereotype, lakini hiyo sasa wale wameenda shule wanakuja wanaondoa ile. Mimi wasichana wako karibu kufanya kazi na mimi. Mimi nitawazesha wasichana ama wamama ili wanufaike kwenye hizi pesa za Uwezo Fund. Wezesha wale wamama wa kwenye biashara. Kwa mfano, ukienda pale Kayole kule kwetu, sababu Embakasi Central inahusisha Kayole na Komarock, wamama ndio wako pale sokoni. Ndio wanahakikisha kuwa sisi tunakula. Hao ndio wanakuja hapa Gikomba asubuhi ama wanaenda huko Korogocho kutafuta hizi chakula. Mama pia wana the wheels of the country zinaendeshwa na wamama. Kwa hivyo mimi nasema pongezi kwa wamama wanaojitokeza, na kama vile mwenzangu amesema, hautakujua nyumbani, lazima utokelezee, na ukitokelezea useme sera zako ni hizi, utakuja. Dumisha biashara. Ni akina nani wanadumisha biashara mitaani? Zile chapo nani huwa wanapika?
Wengi ni kina mama, lakini pia siku hizi kina baba tuko.
Ndio nasema sasa we are all equal. Tuache kusema wamama pia wamefinywa, hajafinywa, ni wale hawajajitokeza. Na wakitokeza tuwapatie nafasi ya kuwainua pamoja. Na hivyo basi hata kama ungekuwa Embakasi Central, although tumekutumia mtu kutoka huko wakaja huko kwenu, tutahakikisha kuwa wamama tunaweka wote wakiwa sawa. Asante.
Mheshimiwa Lucy Mworia, kuna swala hapa linajitokeza.
Yes.
Wewe mwenyewe umekubali kwamba wanawake ni asilimia kubwa katika taifa letu la Kenya, na unalia kwamba representation kidogo haiko fair, lakini matatizo pengine ni nyinyi, kwa sababu kama nyinyi ni wanawake mko wengi, mna haki, hata mnaweza lile bunge, seneti kujaza wanawake, lakini ni kama nyinyi ni maadui ya nyinyi wenyewe.
Yes. Nilikuwa najua utasema hivyo. Hiyo swala linakujanga kila wakati. Ti wamama they are their own enemies. Hiyo wamama, wacha niwaambie. Wamama wa Isiolo muelewe hivi. Hiyo swala ya kuambiangwa sisi ni wa own enemies, au jamaa wanataka ndio watuingize hiyo kwa kichwa ndio tufikiri tunachukiana, hatuchukiani. Wamama ni kuelekezwa tu vile unajua kutoka kwa mila, kawaida ile ya mila wamama walikuwa wakae kazi, kuna kazi za wanaume, kuna kazi za wamama. So nataka wamama mjue, mheshimiwa hapa amesema kugawa, wamama wanajua kugawa kila kitu na kazi kubalance. Anasema mama anaamuka, anatengeneza watoto wake, anapikia mzee, anafua. Saa hizi mama ako kwa biashara yake na mliamuka. Mzee labda ile shughuli ako naye tu ni ya kukuja kwa TV ama kwenda kwa biashara. That means wamama tuko very good managers. Na kama unaweza manage hayo yote, hata ukiwa kwa cheo ya MCA, ukiwa gavana ama ukiwa MP, unaweza.
So hata chakula, wamama wanaweza kuwa na watoto 10, uweke tu one dish hapa na mama atakupakulia watoto wake wote. So that means wamama ndio best leaders, ndio best managers. Kwa hivyo wamama, tusikubali hili swala la kusema oh, sisi kazi yetu ni kujitokeza kuimbia wanaume. Akiati ni aibu. Ni ukweli ndio tunaimbanga sana lakini tujitoe hapo sasa, kwa sababu hiyo ndio wanatudharau nayo, ati sisi ni kama hatuna akili, ati kazi sisi tukisikia watu wanaenda kutumbuizwa sisi ndio tunatumika pale. Wacha hata wanaume wakuje pia watutumbuize, tuchukue nyadhifa za kiserikali, za kibiashara, tukue pale, tukue watu, tupeleke watoto wetu shule na tukue kama mimi sasa ni kule Isiolo. Number one, si kupea watu handout. Kwa sababu hiyo ndio ingine. Niliona hata kwa TV jana wakisema venye watoto hata maybe umeona hizo news. Watoto saizi wote hata hawaendi shule, wanaenda mikutano ya siasa.
Tano za siasa na
That was very embarrassing. Watu wetu wa Isiolo tusiruhusu watoto wetu wafanye hivyo, watoto wetu waende kwa shule. Ndio tuweze, mimi sasa nikiwa mjumbe ndio nitahakikisha kama CDF ambaye ndio unatumia kwa mambo ya elimu. Na ajenda yangu ya kwanza ni elimu bora kwa wana Isiolo. Kwa sababu hiyo ndio inafanya tukaachwa nyuma kule. So hiyo nihakikishe imegawa vizuri, na nimekuwa na programs pale ndani, si fees tu, nakuwa na program hata ya kuidentify career promotion. Watoto wetu wanaelewa from the beginning you can be anything you want. Takuwa na programs ya kuleta kama wazungumzaji wanakuja, tunaongea na watoto pamoja na walimu, unaanza hata wao kuwafundisha na kubuild career for them. Wengi wale ndio tusiishi kulia kulia. So si hela, si pesa tu ambaye ndio itasolve problems zetu, na kupewa pesa hakutakusaidia, lakini ukiwa na ile knowledge unajua I can follow hii career. Kama ni wale wa talent, nitahakikisha niko na studios kama hizi zenu. Hata tunaweza kuwa Isiolo peke yetu ndio hata hatuna TV hata local Isiolo. Can you believe it? So vitu kama hiyo wana Isiolo, kama tungekuwa na wamama kama mimi saizi mnaniona kwa national TV, hapo ndio hata ile desire ya kuleta hata TV huko kwetu inakuja. Kwa sababu ukiwa na ile TV hata nyinyi mtajua nini iliendelea area hii. Si ni aibu? This century Isiolo peke yetu ndio hatujai kuwa na one branch of university in the county. Na devolution vile umesema iko. So mimi kama mama hayo yote nimeona
Kumaanisha kwamba kuna tatizo la uongozi,
la uongozi iko. Ndio maana tumesema
sababu viongozi wazuri lazima wajue kwamba lazima tuwe na chuo kikuu.
elimu ndio number one.
Naam.
Na elimu si handout nimesema. Ni kuhakikisha hizo civic education programs uko nazo. Sisi kusema sifu ukifikiria pastoralist ni lazima ukue ukimbishane na ile maelfu ya ng'ombe, mvua ikipotea sasa zimekufa zote. Juzi nimetembea Kangundo mahali. Nimekuta wamama wako, mama ako na ng'ombe ambaye anakamua maziwa like 500 liters in a day, na hiyo ng'ombe ifiki 20. Unaona? So masomo kama hayo ndio nimepanga kuchukua wana Isiolo North. Nikiingia kwa kiti na wapeleka kuona programs kama hizo. Unaona, utembee uone. Tunaweza hata tembea hata kwa Kanyori, kwa sababu iko benchmarking.
Benchmarking, sio?
Sio lazima tuingie ati magari mandege tunaenda wapi. This country iko sehemu mingi ambayo kumeendelea. Amesema kama kule kwake. Hata CDF atapatia wamama. Ndio hata mimi nitapatia wamama na tuna benchmark, wanaona wamama pia wanaweza. So Isiolo ile wanataka zaidi na ambaye nimepanga kufanya ni hiyo maneno ya civic education, guiding and counseling, mambo ya drugs huko. Imagine watoto wote wameishia huko.
Shikilia hapo hapo mtazamaji, ni ndani ya Mbiu za Siasa kwenye KBC Channel 1, kipindi Kudzacha.
Ndio.
Mimi naitwa Rashid Mwamkondo na studioni niko nao wageni wangu ambao ni Mheshimiwa Kanoru Richard Wambugu, mgombeaji wa kiti cha ubunge Embakasi ya Kati kwa chama cha Usawa kwa Wote, na vile vile pia ni mshikadau mkubwa katika sekta ya matatu humu nchini, na vile vile pia niko naye katibu mtendaji wa chama cha DEP Unajua kuna DAP na DEP, Devolution Empowerment Party, yani MBAS. Mheshimiwa Lucy Mworia ambaye anawania kiti cha eneo bunge Isiolo Kaskazini, tukiweza kuzungumzia swala zima la jinsia tunapokaribia uchaguzi wa mwaka 2022. Nikirudi kwako mheshimiwa, nadhani umeweza kumsikia mama amezungumza kwa kauli nzito kabisa, sijui nakubaliana naye kwa upande mmoja.
Nilikuambia hivi ama nikufahamisha hivi, wamama ndio marafiki na maadui wa wao wenyewe.
Kwa hiyo alikuwa anajificha tu, lakini hilo ndio jambo.
Kusema hivi ni kumaanisha hivi, wako na idadi, wako nayo maarifa, wako na tajriba za kufanya hii kazi, na aidha hao wanafaa kujitokeza. Nimesema hivi, wakitokea wapatiwe hizi nyadhifa, pengine watakuwa wakuu. Ukiangalia kwenye judiciary ya saa hizi, Chief Justice mama, Chief Registrar, High Court, Principal Judges wa mama.
Mama, mama, Deputy Chief Justice mama.
Kwa nini huyo mama sio kama yule mama yuko kwa nyumba yangu?
Lakini wale ni appointed au wana seek elective.
Hawako kuwa elected, walifanyiwa interview, wali apply, wakaweka, wakasema hii ndio CV yangu, na wakaonyesha kuwa wameenda chuo vyuo vikuu na wamekuwa qualified.
They qualify, yes.
Hata sisi pale kwenye kinyang'anyiro hiki tumejitokeza tukapatia wananchi wale wa Embakasi Central, tukawaambia sera zetu ni hizi, qualification zetu ni hizi. Na kwanza mimi kuna kitu nasema, masomo ni ya muhimu. Masomo ni ya muhimu. Iwapo utafungulia mtoto wako kijana ama msichana kwa masomo, hiyo maarifa atakayopata pale atayahusisha kwenye society, sababu atakiuka hizi vitu za kimila na kimatamata. So, inaitwa socialization, inakufunua kichwa. Lakini huwa tunafanya kitu kimoja, tunachukua yule mtu sababu ni kijana wa mtaa ama ni mama wa mtaa, tunasema tunataka huyu ni mtu hana maarifa. Kwa hivyo yale atakayokuwa akifanya pengine atakuwa akidhalalisha wanawake. Utapata viongozi wengine kazi yao ni kudunisha wamama. Mimi nataka kusema wamama wainuke na wapewe heshima. Kuna hizi kwa mfano kule kwetu, kuna hizi kuta huwa zinajengwa pale kwa eneo bunge. Mimi ningeulizwa hizo kadarasi zingepepetua wanawake, sababu mama ndio boma. Na nimekuambia hata kwako najua Rashid, hakuitwi kwa Rashid, kunaitwa kwa mama Rashid ama kwa mama Mwamkondo.
Kweli kweli kweli.
Hii mbinu inafaa sasa viongozi wale watakuwa pale wapatie mama mamlaka na jukumu la kuongoza. Ukiangalia kama miundo misingi ya ile inayoko kule kwenye mashinani ama kwenye constituencies, wamama wanafaa kupewa kipaumbele. Na nimesema nitarudia, wamama msitumiwe na wanasiasa kuleta list ya wale supporters. Sababu hiyo inaonyesha kazi yako ni kwenda kuandika na kuwekelea. Lakini iwapo utasema mimi nitaongoza kampeni zako katika eneo hili la Kayole South, katika eneo la Kayole Central, Komarock ama Matopeni, utakuwa pia wewe unajitambulisha kwa umma. Na wakati nyadhifa zitapokuja utapewa ama utatunukiwa. Mimi kwa mfano sitaki kusema tu wasichana, nataka kusema pia wanaume ni jinsia bado. Wale watoto watakaopita kwenye darasa la 8 mwaka huu, nikiwa na uwezo na mama yake hana uwezo, wote nitasomesha kutoka kidato cha kwanza mpaka cha 4 bure.
Lakini tayari wagombeaji wote wa urais wamesema kwamba elimu itakuwa bure.
Iko bure saa hii, lakini naenda uangalie wale watoto wako nyumbani. Karo inasema kuwa kila kitu iko bure. Ni wabunge hawajafuata ile kusema hii free secondary education na primary education ya nini? Kwa nini basi kama ni bure kuna bursaries huwa zinapeanwa?
Hapo chacha.
Mimi hakuna kwenda kupagisha wamama ati laini wakuje basari. Hapana, ni kila jamii ijue huyu mtoto anafaa kupewa pesa zile. Kama hana uwezo awezeshwe. Hakuna kuambia wamama watoke usiku wakuje wapage laini watafute basari. Hudi itakuwa inafika kwako nyumbani. Ama utumie kanisa ama msikiti useme huyu mtoto ni wa huyu na ni wa yule, ana uwezo ama hana uwezo? Hana uwezo, mwandikie ile hudi, mpatie apeleke shuleni. Kwa hivyo usiseme kuna free secondary school, hakuna. Hiyo iko. Vitabu kama saa hizi unanunua vigapi?
CBC unanunua vigapi?
Mimi mtoto wangu yuko grade 1 lakini vile vitabu nimenunua, acha tu mheshimiwa.
Sera nikupatia sera zile nasema policies zile, wale wajumbe ndio wanafaa kuja na vitu kule bungeni kuhakikisha wakisema kuwa ni free, kuwe na regulations ya kusema free ni kiasi gani. Sababu ile free iko ni relative, sababu unasikia kuna tuition fee. Kwa mfano kama kwenye eneo bunge langu nimeenda kule eneo la Matopeni na pale Imara, nimesikia kabla mtoto kujiunga na shule ya msingi lazima utoe 4,000. Kwa nini? Uongozi ni mbaya, na hilo ndio nataka kuhakikisha kuwa mtoto atakapoingia shuleni, kama hakuna madarasa, tutapatia madarasa kipaumbele, sio ukuta.
Shikilia hapo hapo, mwelekezi wangu ananiambia dakika zangu hazinami, labda tu tumpatie na yeye nafasi Mheshimiwa Lucy Mworia anayewania kiti cha ubunge Isiolo Kaskazini.
Naam.
Kamera yako nadhani unaiona vizuri. Hebu kwa wale wakazi wa Isiolo Kaskazini ambao unahitaji kuwakilisha kwenye bunge la 13 lijalo, kwa dakika moja una ujumbe gani kwao?
Watu wangu wa Isiolo, wa mama na wazee, mmesikia huyo mjadala, ni kama sisi inatuhusu kama wamama. Tunaambiwa kazi yetu ni kuimba, sisi hatujielewi. Sasa naomba wamama na wazee wa Isiolo tujielewe tafadhali, tupatie wamama nafasi. Hao wenzangu wote wamekubali wamama ndio viongozi bora, na asanti sana Kanori, hata umesema wamama wapewe kura. Kwa hivyo kama hata wazee wa Nairobi ambao wenyewe kwao kuko na elimu, mwenye kuelewa mambo ya elimu ni mama, na mimi naelewa, na ndio kila wakati kwa maredio, kwa TV nimesema chenye nitapatia kipaumbele ni elimu, elimu bora. Tulete university, tupeleke watoto wetu TVET schools, si popularizing mimi mwenyewe na maneno ya handout. Tupeleke watoto shule, ile pesa iko, tukuwe na mikakati. Tukipata hiyo CDF inapangiwa ward kwa ward. Mimi mwenyewe nitakuwa na visit kila ward, kila ward mara moja kwa mwezi. Tunakaa chini, tunaangalia zile ajenda zetu, tunaona, kwa sababu nyi wenyewe ndio mnajua ni nani ambaye anastahili apewe hiyo bursary. Mtachagua through makanisa, through misikiti, mulete the true kids, kwa sababu ile mwenzangu anasema kunasemekana it is free education. Hakuna. Hata saizi ni wengi mama, jana wengi wamenipigia simu, mtoto bado enda, watoto wamefukuzwa. Hatutaki mambo kama hayo.
Asante.
Unajua mimi niko international, I'm connected, I've been all over the world. Kwa hivyo mimi niko na networks, si yangu itakuwa hiyo ya CDF peke yake. Tatafuta hela kutoka other areas, na lazima tuboreshe elimu yetu pia na security yetu ya Isiolo.
Asante. Asante Mheshimiwa B Lucy HSC. Jamani. Haya, Mheshimiwa Richard, kwa dakika moja na wewe kabla tunyolewe, naona zangu zishaisha tayari. Una lipi la kuambia wakazi wa Embakasi Central tunapojitayarisha kwa uchaguzi tarehe 9?
Asante sana Bwana Rashid kwa hiyo nafasi. Na mimi namuomba mkazi wa Embakasi Central ambaye atanipatia kazi, nataka niajiri mnamo Agosti tarehe 9. Mimi yangu kuwafanyia ni maneno machache sana. Kwenye muda wa afya NHIF, nitahakikisha yeyote pale hajiwezi ama anajiweza lakini hana namna, NHIF kwangu pale Embakasi Central itakuwa ya bure. Pili, nataka kuinua wamama na vijana kwenye ile biashara wanayofanya kwa hali na mali. Vile vile eneo usalama katika lile eneo, wale vijana wanasemekana kuwa sijui wanapatiwa majina mabaya. Hao vijana nataka kukaa na wao chini na nitawawezesha, ambapo nitaweka misingi bora kwenye ile kazi. Kwa mfano wale vijana tuliokuwa na wao pale Spine Road, wale wafanyabiashara wa pale Spine Road pale kutoka pale Masiba, kutoka Mama Lucy, kuzunguka hivyo Kangundo Road, nitahakikisha kuwa hizo garages zenu ziko sawa, na pia wale nilisema nitasomesha kwenye zile vocational training zitakuwa pale Kayole.
Asante.
Tutatafuta mahali kuna vocational training polytechnic ama tuwapatie certificates ili pia wao wakuwe competitive. Na la mwisho ni kuhakikisha kuwa nitaungana na taifa kule kupeleka mijadala inayofaa pale bungeni kuhakikisha kuwa Embakasi Central inakuwa the Israel of Eastlands.
Ndio. Asante, asante.
Mtazamaji, basi kufikia hapo sina la ziada. Hata namwona Gladys Muthoni na Doti wananiambia Rashid kauka. Kwa niaba ya Kamche Menza, Bima Liwaza, wapiga picha wetu hapa ndani ya studio, shukran sana. Na mashallah wapiga picha wetu hapa wengi ni wanawake, kwa hiyo pia sisi Kudzacha wanawake tumewawezesha. Hadi Ijumaa ijao, nimekuwa nao Mheshimiwa Kanoru Richard Mongu Mwambugu, kumradhi, Embakasi Central, kila laheri unapowania kiti hiki, na Mheshimiwa Bi Lucy Mworia anayewania kiti cha eneo bunge kule Isiolo Kaskazini. Kila laheri my mom, all the best. Nikiwaona nitakuwa nazungumza na wabunge. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, tunawapeleka moja kwa moja hadi Mombasa. Maku Ken 1GB, mashav mashav, kwa herini. Tumekafunga.
Shwari.
Asante, shukran.
Kumbe hii dakika ni